Asante. Majina yako?
Majina naitwa Nuru Christopher Manga, ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Ila sisi tunahusika na magari yanayoenda ruti zifuatazo: Mbeya, Tunduma, Songea, Sumbawanga na Kyela. Kwa kipindi hichi katika kampuni yetu changamoto ya usafiri sio sana, kwa sababu sisi tuna magari mengi yanayoenda huko.
Sio ndo kaniambia nifuate.
Kwa hiyo kwa upande wa kampuni yetu changamoto ya usafiri ipo, lakini sio sana kama kivile, tofauti na magari mengine kama yanayoenda Moshi, Arusha. Huko ni changamoto sana kwa sababu abiria ni wengi, alafu magari ruti magari ni machache. Katika ukataji wa tiketi kupitia njia ya mtandao huko ni changamoto, kwa sababu unaweza ukamkatia mteja tiketi, message isimfikie, hard copy ikatoka, ukampatia hard copy akawa anaamini kwamba ile sio tiketi mpaka apate message. Kwa hiyo wateja wengi wakati ukiwapa tiketi hizi, labda saa ingine anaweza akapata message ukampa na hard copy, lakini bado anakuwa haamini, anataka ile tiketi ya kitabu, na ambapo zile tiketi za kitabu hazitakiwi, hatuwezi kuzitumia. Na changamoto nyingine katika ukataji wa tiketi, sisi unaweza ukakata siti moja ukamkatia abiria ikajitoa tiketi mara kibao, siti moja ikatoka tiketi karibia tatu, ambapo inakuwa imeingia sasa, sababu serial number zinakuwa ni tofauti tofauti. Yaani siti ni moja, kwa mfano siti namba 6 inatoka siti namba 6 inatoka tiketi karibia tatu, siti ni moja, serial number ni tofauti. Kwa hiyo pia kwetu inakuwa ni changamoto, kwa sababu hiyo tena inakuwa ni hasara kwa upande wetu, kwa sababu unatakiwa ile tiketi tena umfungie.
Lakini kule nje tunaona bado kuna watu wana zile tiketi za vitabu. Hiyo imekaje?
Kwa upande wa huko nje tiketi za vitabu kwa kweli mimi sijaona, kwa sababu mimi huwa sikai huko chini, mimi nakaa huko juu ofisini. Kwa hiyo najua kwamba sisi maofisini wote tunatumia tiketi za mtandao ambazo ni tiketi za mashine, na hakuna ofisi inayotumia tiketi za vitabu, hairuhusiwi.
Kwa wale wanaweza kuwa ni matapeli, saa nyingine masumbufu, kwa sababu mtu anakwambia anakupa tiketi ya kitabu, anakwambia twende, lakini ukifika ndani ukishaingia kwenye gari anakupa unakatiwa tiketi ya mashine.
Kwa upande wangu mimi napenda kuwashauri watu wanakuja kukata tiketi, na ndio maana pakawepo na maofisi ya kukatia tiketi. Kwamba unapokuja kukata tiketi, pata sehemu husika ambapo unajua patakuwa labda na lebo ya zile gari unataka upate tiketi yako kwa ufasaha zaidi, sio kwenda kukata tiketi kule chini ambapo hata unapewa tiketi ya gari fulani, wakati hapo sehemu unapewa tiketi hakuna hata bango ya hilo gari. Mimi kwa ushauri wangu, abiria ukiwa unakuja kukata tiketi, upande juu ofisini, uende ofisi husika gari fulani, uweze kupatiwa tiketi yako ya mtandao, sio kukata huko chini tiketi za vitabu. Sana sana zile zinakuwa ni tiketi ambazo ni za ubabaifu, kwa sababu unaweza ukaja asubuhi na tiketi ya kitabu ukatafuta ile gari na ukaikosa.
Naitwa Zawadi Edward, nafanya kazi kampuni ya Newcoast. Usafiri wetu kwenda mikoa mbalimbali, Mbeya, Tunduma, Kyela, Songea, Sumbawanga.
Wewe kachukue hela Bikilemba. Sio sasa unakuchukua hela.
Tunataka kujua kipindi hiki cha sikukuu hali ya usafiri ikoje? Tumezoea kumekuwa kuna changamoto ya usafiri.
Kwa kipindi hichi, kwa sisi kwa kampuni yetu, hamnaga usumbufu, maana magari ni mengi. Kwa abiria, yani kila abiria anayekuja kukata tiketi, yani nafasi anapata. Kwa hiyo usumbufu unakuwa hamna.
Labda matumizi ya tiketi mtandao kwa abiria yakoje? Matumizi ya tiketi mtandao.
Matumizi ya tiketi mtandao.
Najua wengi hawajawa na ule uelewa.
Matumizi kwa tiketi mtandao kwa abiria ina faida yani. Abiria anapokuja ofisini kukata tiketi ya mashine pia inakuwa inamsaidia kuliko yule abiria ambaye anakatia huko mtaani na kuja asubuhi inakuwa usumbufu. Yaani abiria anapokuja na tiketi ambao amekatia mtaani huko, yani inakuwa ni usumbufu kwenye gari, maana sisi hatumtambui, sisi tunayotambua ni tiketi ya mashine. Kwa hiyo usumbufu unakuwa hapo.
Labda mshapata kesi yoyote inayohusiana mtu amekatiwa tiketi huko anakuja anasema nilikatiwa tiketi huku.
Tushapata. Kuna abiria anakuja na tiketi kwani amekatiwa huko, anakuja anasema amekatiwa huko nje na anaandikiwa gari lakini sio. Kwa hiyo sisi tunamwambia tuitambui tiketi na kwa anakuwa ashaibiwa.
Mnawashauri nini abiria?
Tunawashauri abiria hao wanakuja waje maofisini Wao anakata tiketi na akatiwe tiketi halali ya kielektroniki na sio ya karatasi, sio hizi za kuandikiwa kwenye vitabu.
Edward Bia, nasafiri kutoka hapa Magufuli Terminal kwenda Tanga. Hali ya usafiri sio mbaya, ni nzuri, japo watu ni wengi, lakini hakuna usumbufu.
Kwanza umefika hapa hujapata usumbufu wa aina yoyote ile, umekuja tukakata tiketi ama imekuwaje?
Nimekuja kukata tiketi, sijapata usumbufu wa aina yoyote.
Umekata tiketi kwa njia ya kielektroniki, kwa njia ya mtandao ama wamekukatia hiyo?
Electronic tiketi ya mtandao.
Tunaona idadi ya abiria wameongezeka, lakini pia kuna changamoto katika ukataji wa tiketi. Labda unalizungumziaje?
Changamoto lazima iwepo kwa sababu pia abiria wameongezeka. Ya hicho nadhani ndio kinasumbua. Kwa mfano electronic kama hapa sisi tulikuwa watu wanne, lakini watatu ndio tumepata tiketi, mimi mwenyewe bado ninasumbua. Ya kutokana nadhani masuala ya mtandao.
Labda ushauri wako.
Ushauri masuala haya ya teknoloji, mimi siwezi kuwa na ushauri nayo kwa sababu yako juu ya uwezo wetu.
Humphrey Noya ni agent wa Royal Plus. Kuhusiana na changamoto ya ukataji wa tiketi kwa mtandao, ni zoezi ambalo linaendelea vizuri, lakini tunakwamishwa na mtandao. Mtandao unakuwa slow. Muda ambao unataka wewe kutoa tiketi kwa wakati unaotaka. Kwa mfano kama hawa watu wanataka tiketi, hawa watu wote wanataka tiketi kwa kutumia hii mashine, lakini haifanyi vile unavyotaka wewe, inafanya inavyojisikia yenyewe. Kwa hiyo hiyo ni changamoto.
Tunaona kipindi hiki cha sikukuu abiria ni wengi na huu ukataji wa tiketi ndio imeshakuwa changamoto. Labda nyinyi mnatoa ushauri gani?
Imeshakuwa sheria, maana hakuna ushauri mwingine. Imeshakuwa sheria kwa maana imepitishwa na LATRA kwamba kukata tiketi kwa njia ya elektroniki ni kwa mujibu wa sheria. Usipofanya hivyo ni kosa na ni faini na kukuta. Kwa hiyo tunaendelea nalo hivyo hivyo, na bahati nzuri tunashirikisha hawa wanaomiliki mitandao, wanakuja wanajaribu kuangalia tunapokwama, wametuletea baadhi ya vifaa vingine kama printer, hivyo tunaenda. Kwa mfano kama hapa hii gari ya abiria 50, mpaka hapa tiketi zilizokubali ni kama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kama 9 hivi. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri.
Kwa hiyo kwa mfano kama zikikwama hizo za kimtandao, maanake mnabidi mkate za kawaida au?
Ya, tunakata za kawaida, huku safari inaendelea, huku tunaendelea kuwabadilishia, huku gari inaenda.
Kwa hiyo hawabaki na hiyo hiyo mpaka mwisho.
Inategemea sasa mpaka tutakapofikia mwisho ni mtandao utakuwa mwepesi kiasi gani.